Hilo jambo jema sana.
Na mjomba.
Jambo jema sana. Na cha kushukuru kabisa.
Naam.
Unajua wewe ndio mtu ambaye unahakikisha ndugu yako mambo yake yanaenda sawa.
Ni kweli kabisa mjomba.
Na ndio maana hata alipoteteleka kidogo kiafya nikasema nimpigie kaka yake bwana. Nikapiga simu pale. Nashukuru umekuja na kila kitu kinaenda sawa. Asingeenda hospitali huyu. Asingeenda hospitali hata kidogo.
Hata hivyo ili jambo la kumshukuru Mungu bwana.
Ndio.
Maanake ulivyonipigia simu nikaona bana sio vyema, sio kwamba kila siku niwe kwamba namtumia pesa kwa ajili ya maana nili mambo yake, mambo ya madawa nini, ya kula. Unaona bana, ili kave kwa ni kave.
Yani umeona sio taratibu ukiwa utamtumia pesa au unamtumiaga.
Nilikuwa namtumia naona pesa. Hata mambo mengine pia kwa akiniambia masuala ya nyumbani, nikaona haina haja, si mpaka nifike, nilikuwa namtumia pesa.
Unamtumia yeye.
Unaona, ndio maana leo nikaona sio mbaya, leo nifike nimwangalie hali yake anaendeleaje.
Yuko sawa, yuko sawa.
Hata masuala ya shule bila shaka nilikuwa nakamilisha. Bwana kaka, nina shida na kitu fulani hapa nyumbani kuko hivi, nasema basi haina shida, nilikuwa namtumia tu mwamala.
Wa hapa nyumbani.
Hapa nyumbani pia nilikuwa nampatia.
Sawa sawa.
Ndio.
Twende twende kusindikize.
Kwa sasa bila shaka sasa hivi namuona anaendelea vizuri.
Yuko fiti. Yuko fiti.
Anaendelea vizuri. Maana hata pia nilipokuwa kule nikaona sio kila siku kwamba pia sio vyema mgonjwa kwamba unatuma tu pesa, pia uende pia ukamwangalie mgonjwa.
Ndio. Kweli kweli, na hata hilo umefanya jambo jema.
Maana sio vyema. Ni kweli kabisa.
Hata hilo umefanya jambo jema, safi kabisa.
Blaza, mimi naendelea vizuri.
Naam. Kabisa. Hata mimi pia naona nashukuru Mungu kwa sababu naona unaendelea vizuri.
Nashukuru mjomba hapa ananiuguza vizuri. Na nashukuru pia kuna dawa anatumia na
Na kuna hela anakutumia
kuna miti shamba waga ananichemshia kidogo na kunywa, nimewahi kupona.
Basi bwana Mbogo, mimi niseme nashukuru sana mjomba, nashukuru sana kwa kufika hapa.
Naam. Naam mjomba.
Mimi sifiki mbali, manake umri tena nao.
Basi pia
Kianza kupandisha vilima hapo nitachelewa.
na kweli maanake mjomba najua kidogo una matatizo kidogo, basi ni kweli nisikuchoshe sana mjomba wangu.
Ndio. Haya.
Basi naomba kidogo niwaache.
Sawa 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 basi.
Mdogo wangu, basi pia ukiwa vizuri zaidi basi kumbuka pia shule pia ukiwa uo na wahi.
Naam. Haina shida.
Imani mambo ya kamake sasa hivi maana kila kitu ni elimu. Unaona, kila kitu ni elimu.
Kweli kweli kweli.
Kwa afya ikishakuwa vyema basi ibidi urudi kwenye elimu.
Kweli.
Mjomba, sitaki niukalishe sana, pia sitaki nikusumbue sana.
Ndio.
Basi dogo ukiondoka na nikiondoka basi hapa kidogo itausaidia kidogo hapo hata kijuisi.
Naam.
Haina shida.
Asante blaza.
Aya. Basi sawa, mimi naenda mjomba.
Aya.
Basi baki salama mjomba.
Aya.
Au mimi nikusindikize? Mjomba acha nimtoe basi.
Sawa. Aya.
Basi sawa, haina shida.
Ndo naenda?
Mimi ndo naenda hivyo.
Aya, sawa. Aya, wasalimie.
Basi sawa.
Blaza, msalimie shemeji.
Kwaheri.
Kwa haya.
Aya.
Salimie shemeji.
Kwa hiyo wewe, kumbe we kaka yako anakutumiaga hela za hapa nyumbani usemi.
Hamna yule.
Ametuma mara ngapi? Ametuma mara ngapi?
Yule kaka amejichanganya.
Ametuma mara ngapi? Sio lazima watu wasikie ametuma mara ngapi?
Sasa mjomba mara mbili.
Nige kwanza hela yangu ya juisi. Nige kwanza hela yangu ya juisi.
Ila amenigia mimi.
Bwana wewe, nige kwanza hela yangu.
Bwana mimi mjomba hapana bwana. Mimi hela amenigia mimi blaza, nikupe tena hela wakati amenigia mimi.
Wewe unakaa kwa nani?
Mjomba sasa hizo nani bwana?
Wewe unakaa kwa nani? Na hiyo hela imetoka wapi?
Kwako kwa kakaangu.
Kwa hela imetoka kwa kaka yako imekuja kwako kwako. Au imetoka kwa kaka yako imekuja kwako kwangu. Na anavyotuma hela za nyumbani, wewe unazipelekaga wapi? Hela za nyumbani anazotuma unazipelekaga wapi?
Natumia shule mjomba.
Sio hela shule. Hajasema hela shule analipa. Vitu vya shule anazingatia. Anakutumiaga hela za hapa nyumbani. Ziko wapi hela zangu?
We mjomba umeelewa vibaya. Yule anatuma hela ya kwangu mimi kwa ajili ya shule. Wewe unasema hela ya kwako wewe. Sasa wapi mjomba?
Aha, sasa hapa nimeelewa. Nimezaliwa mimi na ndugu zangu, Nimezaliwa ngoma mwanangu naicheza peke yangu, nimezaliwa.
Wewe mjomba unataka kunipalana tu.
Wewe sasa hapo unazungumzia wewe na ndugu yako. Wewe na ndugu yako, mimi sio ndugu yenu.
Ah.
Ah?
Sasa mjomba.
Umenitoa kwenye undugu. Kama umenitoa kwenye undugu sawa.
Basi haya.
Sawa. Na hizo zingine anatumaga muda gani?
Ah.
Wewe usiseme tunaanza moja moja. Ametuma mara ngapi na kwa muda gani?
Ametuma mara mbili. Alituma
Uongo, uongo. Hawezi kutuma mara mbili yule.
ametuma majuzi ambayo nimeenda kulipa ada shule kabla ya kuumwa.
Ya shule kalipa, sikasema. Wewe nimemsikia hapa ya shule kalipa. Bwana wewe usinichanganye. Ya shule kalipa hapa. Kasema hivi, natumaga za dawa. Dawa baba wewe si unakunywa. Dawa si unakunywa. Anatumaga za dawa. Hujawahi kwenda kununua dawa. Leo ndio umetoka kwa sababu amekuja yetu namsindikiza. Hujawahi kutoka.
Wewe mjomba nisikilize nikwambie. Mjomba wewe kuna kitu nakitaka.
Ndio hela. Hela. Unafikiri nataka nini?
Sasa hela zishatumika, mimi nimetumia shule. Ah, na mimi nilivyokuwa nakula chips yai zile, mgonjwa mimi naumwa nanunua chips yai nakula. Hela si ndio hizo hizo?
Zile njonjo za mgonjwa, chips ya shilingi 80,000.
Ah, mimi bwana mjomba.
Wewe chips ya 80. Chips ya 80,000. Chips ya 2500, 3000 nyingi.
Kwa matumizi mengine tena na mimi nikwambie tena mjomba.
We mgonjwa una matumizi gani? Unakunywa pombe? Unaonga? Unajenga? Kevo sema isikukosti.
Mjomba wangu.
Ametuma mara ngapi ili mimi nijue wewe nakudai shilingi ngapi? Mimi ninachotaka nijue na
Unanidai tena? Yaani hela kakaangu amenitumia mimi tena wewe unanidai.
jamani, kae kaundugu, hela ya kakaangu.
Mjomba.
Mimi sio mpo wangu. Kwa mimi yule sio mpo wangu.
Ah, wewe bwana mjomba mimi niache nikalale.
Kevo, huko unakwenda wapi?
Wewe mjomba una matatizo.
Huko unakwenda wapi?
Hiyo hela mimi si nimekupa.
Huko unakwenda wapi?
Nyumbani kwako.
Wapi?
Nyumbani kwako.
Unaondoka Kevo. Kwangu unaondoka.
Niondoke tena.
Nenda kwa kaka yako. Wewe umesema mimi sio ndugu yako. Unaenda kwa kaka yako.
Jamani, mjomba anataka nini mjomba?
Kevo, unaenda kwa kaka yako, kwangu ukae. Kwangu ukae. Upiti. Upiti. Ukipita hapo unaenda kuchukua begi kwa kaka yako. Na ukiulizwa sema hivi nimemkataa mjomba. Mjomba sio ndugu yangu. Naongopa. Kama nakosea sema nakosea.
Mjomba unakosea.
Nimekosea wapi? Nielekeze mpo wangu.
Wewe unanifukuzaje mimi?
Sikufukuzi. Wewe umenkana.
Mimi bado mdogo.
Wewe umenkana. Umenkana. Mimi mzee umenikana pale.
Mimi bado mdogo.
Pale umenikana. Jogoo hajawika.
Bwana mjomba mimi niache niende.
Wewe unaondoka.
Sasa mjomba, mbona nifukuza hivi?
Unaama. Kwangu kai. Wewe mbona umenikana? Bila bila bato tu bato. Wewe umenikana mimi nakufukuza. Mimi nitakana haya, mimi nakana adui.
Anigee hiyo hela yangu nitumie nauli niondoke.
Ila gani? Ila gani?
Nimfuate kaka yangu. Si nimekupa hiyo hela?
Ipi? Wewe umekaa siku zote bure.
Kwa mimi niondoke na miguu.
Mimi nimekaa na mtu simjui anijui bure. Wewe unaondoka. Unaondoka. Kevo kumbe unanitisha.
Mjomba mimi naumwa nitazimia mjomba.
Kevo unanitisha. Yaani wewe kumbe unanitisha mimi? Unanitisha, tunapimishana nguvu. Kevo tunapimishana nguvu. Tunapimishana nguvu.
Ah, sawa.
Sogea, sogea.
Mjomba nitakuweka.
Kevo unavuta bange. Kevo unavuta bange. Ila 10,000 inatosha. We. Mtoto mbaili huyu. Ila umefanana mpaka ndevu. Yule naye anashindwa kunipa mimi hela, anampa mdogo wake.